Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Tukiwa tuendelea kuelezea maisha ya masahaba radhiallahu anhum kupitia kitabu cha kinachoitwa Suwar min Hayati Sahaba cha Dr. Abdurrahman Rafat Al-Basha. Leo tuelezea sahaba watatu ambaye jina lake aitwa At-Tufailu bin Amri Ad-Dausiyu. At-Tufailu bin Amri Ad-Dausiyu ni katika masahaba wakubwa walioslimu wakati bado Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam yuko katika mji wa Makka. Huyo ni sahaba ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuombea dua akisema, Allahumma ij'al lahu ayatan tu'inuhu ala ma yanwi min alkhair. Mtume alimwombea dua huyo At-Tufail akisema, Allahumma, ewe Mola, ij'al lahu ayatan, mjalie huyo alama, tu'inuhu, imsaidie, ala ma yanwi min alkhair, kwa lile analotiliania kufanya katika kheri. Tukieleza tarehe yake huyu sahaba ndo tutajua hii dua ya Mtume ilikuwa na maana gani. At-Tufail bin Amri Ad-Dausiyu ni sahaba ambaye kwamba alikuwa ni hodari kwa lugha ya Kiarabu, ni sahaba ambaye alikuwa ni shair na ni sahaba ambaye alikuwa ni mkarimu sana, alikuwa apenda kusaidia watu. Kabila lake ni kabila linaloitwa Daus ambalo liko pambizoni mwa mji wa Makka. Ilifika wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam ametumilizwa na habari iliyoko Makka ni kuhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam na Uislamu. Kila mtu afanya kampeni upande wake. Mtume na maswahaba radhiallahu anhum walingania watu waingie kwenye Uislamu, na Makureish wale ambao hawajaslimu kina Abu Jahali na kina Walid bin Mughira hufanyia watu kampeni wasingie katika Uislamu, wabakie kuabudu masanamu. Huyo At-Tufail radhiallahu anhu akaenda katika mji wa Makka kufanya biashara zake kama kawaida yake. Alipoingia, Makureish wakampatiliza kwa sababu wamjua kuwa huyo ni mtu ambaye asikizwa na kabila lake la Daus. Wakampatiliza na kumwambia kuwa chunga, hapa Makka kumeingia habari ya Muhammad adai kuwa ni mtumi, lakini huyu Muhammad ni mganga. Kazi yake yeye ni kutetesha mume na mke, kutetesha kijana na babake, kutetesha majirani na marafiki. Kwa hivyo chunga, usisikize maneno yake. Ukimsikia azungumza, basi tia pamba kwenye mashikio yako, usimsikize kile anachokisema. At-Tufail sasa aelezea kuwa baada ya kushawishiwa na Makuraish akatukua pamba akatia kwenye mashikio yake. Baada ya kumaliza biashara zake akaenda kutufu Al-Kaaba. Wakati yutufu Al-Kaaba akamuona Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akiwa yuswali. Tufail akashangaa na ile ibada anayofanya, akamwangalia mpaka mwisho. Baada ya kumaliza kuswali, Mtume akawa hunena mazungumzo. Tufail akajiambia kwenye nafsi yake, mimi mtu na akili yangu ninaojua lugha ya Kiarabu, je, nitashindwa kutofautisha baina maneno ya kiganga na maneno ya kirongo na baina ya maneno ya ukweli? Akatoa zile pamba akawamsikiza Mtume sallallahu alaihi wasallam anayoyazungumza. Maneno yakawa ni mazuri. Asema kuwa sikuwahi kusikia maneno yaliokuwa mazuri kama maneno niliyoyasikia kutoka kwa Muhammad. Baada ya hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ameshika ndia urudi zake nyumbani kwake. Tufail akamfuata kwa nyuma kwa siri mpaka wakaingia pamoja kwenye nyumba. Tufail amwambia kuwa mimi naitwa Tufail, nimetoka katika kabila la Daus, nimekuja hapa wa Makureish wameniambia kadha wa kadha wa kadha, lakini nataka kusikia na wewe unachokisema ni kitu gani.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akamlingania, akampa dawa, kisha akamsomea muawadhatain, qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas. Basi hapo hapo huyu Sayyiduna Tufail bin Amri ad-Dausi akaslimu na akawa ni Muislamu. Akamwambia, ya Rasulullah, hakika yangu mimi nyuma huko nimeata kabila, na kabila langu litataka kusikiza mimi maneno yangu nitakayowaambia, lakini naomba unipe alama ambayo nikiwaonesha alama hiyo basi wataamini kuhusu Uislamu wangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kumfundisha Uislamu Tufail akamwambia, nenda rudi kwenye kabila lako, na akanyosha mikono kumwombea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akinena, Allahumma ij'al lahu ayatan, ewe Mola mjalie huyu Tufail awe na alama. Tufail akitoka tu katika moyo wa Maka, mara aona katika bapa lake la uso imetoka nuru, imetoka mwangaza mfano wa kitaa kimewaka kwenye bapa lake la uso. Tufail hapo hapo akababaika, akanyosha mikono akamwambia, ya Rabbi, ijalie hii alama hii ilonitoka hapa ibadilishe, nipe alama nyingine, kwa sababu mimi nahofia kwa watu wangu wataona kama nimerogwa, nimeingia kwenye Uislamu nimerogwa, ndo maana uso wangu umebadilika, umekuwa watoa taa kwenye bapa la uso. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia kwenye kiluia chake kile cha kupigia farasi ndio ikabadilika ikawa chang'ara mbee, chatoa mwangaza kama mfano wa tochi. Basi alipofika katika kabila lake, kwanza akamlingania babake, akamwambia babake aslimu, na akamwelezea kuhusu Uislamu. Babake akaslimu, kisha na mke wake akaslimu, na vijana zake wakaslimu. Akabakia kulingania watu wengine, lakini hakupata watu wengi wa kuslimu. Yeye mwenyewe anena kuwa nimelingania watu wengi waslimu, lakini aliyeslimu kwa haraka zaidi kuliko watu wote ni Abu Huraira radhiallahu anhu. Kwa hivyo Abu Huraira radhiallahu anhu ilikuwa ni katika kabila la huyu At-Tufail bin Amri Ad-Dausi. Baada ya muda akarudi tena kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam Makka, wakati huno akiwa amefuatana na Abu Huraira radhiallahu anhu. Walipofika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamwambia, ma waraaka ya Tufailu, una nani hapo nyuma yako ya Tufail? Basi Tufail akarudi tena kumtembelea Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya muda kuketi kwenye kabila lake, lakini wakati hunu akiwa amefuatana na Sayyiduna Abu Huraira radhiallahu anhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Tufail, ma waraaka ya Tufail, una habari gani nyuma huko wewe Tufail? Akamwambia, ya Rasulullah, watu wangu ni wagumu katika kuslimu, wameslimu wachache mpaka sasa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akanyosha mikono kuwaombea dua. Aliponyosha mkono kuombea dua, Abu Huraira wakati huo alikuwa hamuyui Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa uzuri. Abu Huraira akafikiri Mtume sallallahu alaihi wasallam ataka kuwaapiza kabila la Daus. Ikawa Abu Huraira anena, wa qauma, wa qauma, e kaumu yangu, e kaumu yangu. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam ikabidi atoe sauti kumfundisha Abu Huraira kuwa mimi siwaapizi bali nawaombea. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa sauti akinena, Allahumma hdi Dausan, Allahumma hdi Dausan, Allahumma hdi Dausan. E Mola, waongoze Daus, waongoze kabila la Daus, liongoze kabila la Daus, liongoze kabila la Daus. Kisha akamzungukia Tufail akamwambia, irji ila kaumika warfiq bihim wad'uhum ila alislam, rudi katika watu wako na ukitina wao kwa uzuri na uwalinganie kuhusu Uislamu. Basi Tufail akarudi tena na Abu Huraira kwenye kabila lao la Daus, wakaketi kwa muda mrefu na watu wao mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam huku akagura kutoka Maka akaenda Madina.
Kukatokea Ghazwat Badri, kukatokea Ghazwat Uhud, Ghazwat Khandaq, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akakaa kwa muda katika mji wa Madina. Ndio Sayyiduna Tufail radhiallahu anhu akaenda tena katika mji wa Madina kuonana na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, huku akiwa na watu takriban 80 ambao ilikuwa wamesilimu pamoja na yeye. Mtume sallallahu alaihi wasallam akafurahi sana kuona namna hii. Baada ya hapo ikawa ni muda wa kufutahi Makka. Mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba radhiallahu anhum wakafutahi Makka. Tufail akaona hii ndio fursa mzuri ya kuzidi kulingania kabila langu wale ambao bado hawayaslimu. Akamwambia, ya Rasulullah, nitume mimi nikalitukua lile sanamu linaloitwa Dhil Kaffaini. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia sawa. Akatoka na watu wake wakalitukua lile sanamu linaloitwa Dhil Kaffaini, ambao walikuwa ni sanamu maarufu kwa watu wake. Akalibeba mpaka akafika nalo katika kabila lake. Akamwambia watu wake, mwaliua hili sanamu? Watu wake wote waliua. Akamwambia, basi angalieni namna nitakavyolifanya. Watu huku angalia kwa mshangao, wakitaraji kuwa Tufail sasa ataangamia, lile sanamu kuwa ni Mungu litampa adhabu wakati wowote ule. Tufail akalitukua akawa huku livundavunda, huku akitoa mashairi akinena, ya dhal kafaini lastu min ubadik, miladuna aqdamu min miladik, inni khashawtu an-nara fi fuadik. Kafaini wewe, sisi si katika waja wako, sisi tumezaliwa mbele yako, yani sisi tumezaliwa ndo tukakutengeza wewe, na leo nitakuwasha moto. Akahunena maneno hayo huku hulivunda lile sanamu. Hapo sasa watu ndo wakapata uhakika kuwa kumbe haya masanamu si miungu. Manake Tufail amelivunda ile sanamu ambalo sote twaliua na hakufanyika jambo lolote. Kwa hivyo hapo watu wengi sana kwenye kabila, au tarehe asema watu wote katika kabila lake walislimu wakawa ni Waislamu. Sayyiduna Tufail radhiallahu anhu, Mwenyezi Mungu alimpa maisha marefu, akapata watoto. Katika watoto wake mmoja akiitwa Amr, ikawa sasa mtoto aitwa Amru bin Tufail bin Amru Ad-Dausi radhiallahu anhu. Akaishi pamoja na Mtume mpaka Mtume akafariki. Akaishi pamoja na Sayyiduna Abu Bakar as-Siddiq, akahudhuria katika vita zinazoitwa Yamama. Zita hizi hufadhi wingi sana waliuliwa kwenye zita hizi, ndio mpaka katoka fikra kuwa mswahafu ukusanywe, kuwa Qur'ani ikusanywe iwe ni mswahafu, iwe kitabu kimoya, kwa sababu ya zita hizi Yamama ambazo mahufadhi wingi sana waliuliwa. Sasa Tufail kabla ya zita hazianza, usiku wake alipolala aliota ndoto. Akamwambia watu wake kwa mimi nimeota ndoto, naona ndoto hii itakuwa ni ya kweli kabisa. Watu wake akamwambia ni ndoto gani hiyo? Akamwambia raaitu anna ra'si qad huliq wa anna ta'iran kharaja min fami wa anna imra'atan adkhalatni fi batniha wa anna ibni Amran ja'ala yatlubuni hafithan lakinahu hila baini wa bainahu. Akamwambia kuwa mimi nimeota kuwa kichwa changu kimenyolewa kipara na ndege atoka katika mdomo wangu na mwanamke ameniingiza mimi katika tumbo lake na kijana changu anitafuta mimi kwa muda mrefu tena kwa bidii sana, lakini hakuniona. Haya, akamwambia watu, halani tafsirieni ndoto hii. Watu wakawa hawajui, wakamwambia khairan, sisi tukutarajia khairi katika ndoto yako. Akamwambia amma ana wallahi laqad awwalatha, lakini mimi wallahi naijua ndoto hii maana yake. Akamwambia amma halqu ra'si fadhalika annahu yuqta'u, ama kule kichwa Nye zangu kukatwa kipara ni kuwa kitwa changu kitakatwa. Wa amma at-ta'iru alladhi kharaja min fami fahuwa ruhi, ama ule ndege alotoka katika mdomo wangu basi hiyo ni roho yangu imetoka. Wa amma almar'atu allati adkhalatni fi batniha fahiya al-ardh, ama ule mwanamke ambaye amenitia katika tumbo lake basi hiyo ni ardhi, ndio kaburi langu hilo nitazikwa. Wa inni la arju an uqtala shahidan, kwa hivyo mimi nataraji, hakika yangu mimi nataraji nitauliwa shahidi. Wa amma talabu ibni li fahuwa yani annahu yatlubu shahada, ama kijana changu kunitafuta mimi na kunikosa ni kwa yeye pia alikuwa atafuta shahada kwenye hizi zita, lakini hatopata shahada kwenye zita hizi, bali atakufa kwenye zita zingine. Zita zilipoanza za Al-Yamama, basi ndoto hii ikawa hivyo hivyo alivyoielezea ndivyo ikatokea. Ikabidi kijana chake abakie peke yake, lakini baada ya muda kwenye zita hizi akafa shahidi kwenye hizi zita kama namna alivyoota kwenye ndoto yake. Akabakia kijana chake peke yake, na huyu kijana kwenye hizi zita naye alikatwa mkono, ikawa mkono mmoja hana, lakini akaishi peke yake bila baba, huku na mkono pia akawa hana. Lakini Saidna Umar bin Khattab akawa amheshimu huyo Amr bin Tufail bin Amri ad-Dausi. Hata wakati mmoja ilikuwa amebeba chakula amepeka kwenye majlisi ya Amir al-Mu'minin Umar bin Khattab radhiallahu anhu. Alipokeka kile chakula akaondoka. Saidna Umar akamwita akamwambia, la'allaka ta'akharta 'an at-ta'ami khajalan min yadik, nikana kwamba wewe umeondoka kuchelewesha kula kwa sababu waonea haya mkono wako. Akamwambia, ajali ya Amir al-Mu'minin, ndio hivyo ewe Amir al-Mu'minin. Saidna Umar akamwambia, wallahi la adhuqu hadha at-ta'ama hatta takhlitahu biyadika al-maqtu'a, basi na mimi naapa kuwa sitokionda hiki chakula mpaka ukishike kwa mkono wako hono uliokatika. Wallahi ma fil qaumi ahadun ba'dhuhu fil janna illa anta, hakuna mtu katika kaumi yangu hii ambaye baadhi yake iko peponi isipokuwa wewe. Yani akimaanisha kwa sababu kile kipande kilichokatwa kishatangulia peponi. Basi na huyo Amru bin Tufail bin Amru ad-Dausi naye akaishi mpaka akahudhuria kwenye zita zinazoitwa Al-Yarmouk, naye pia akafa akapata kuwa shahidi kwenye zita hizo. Rahimallahu At-Tufail bin Amr ad-Dausi fahuwa ash-shahidu wa abu ash-shahid. Mwenyezi Mungu amrehemu huyu sahaba tulomuelezea anayeitwa At-Tufail bin Amru ad-Dausi, kwa sababu yeye ni shahidi na kijana chake ni shahidi. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, atujalie tuwe ni wenye kufuata nyendo zake huyu bwana mkubwa kama huyu, na atujalie tufaidike na maisha yake. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallim, walhamdulillahi rabbil alamin.